Amen.
Amen. Kichwa changu cha somo kinasema no more defeat. No more defeat or limitation in your life.
Hakuna tena kushindwa au mipaka maishani mwako.
No more defeat.
Hakuna tena kushindwa wala hakuna tena mipaka maishani mwetu, maishani mwako, ndani ya maisha yangu.
No more limitation in our lives, in your life, in my life. Hallelujah. We are going to see why
Haleluya. Tutakwenda kuona kwa nini
that there is no defeat, there is no limitation in your life, in your business, in your ministry, in your career, in whatever you are doing.
kwamba hakuna kushindwa, hakuna mipaka ndani ya maisha yako, katika biashara yako, katika huduma yako, katika kazi yako, katika chochote unachofanya.
We shall going to read from Psalms 119,
Tutasoma Zaburi ya 119,
the verses 96, I think so.
tutasoma ile mstari wa 96.
Biblia inasema, nimeona ukamilifu wote kuwa na mwisho, bali agizo lako ni pana mno.
In NIV, it reads like this.
Katika NIV anasema hivi:
To all perfection, I see a limit, but your commands
katika ukamilifu wote ninaona mpaka, lakini amri yako hazina mipaka.
are boundless. In Amplified, which expands more, it reads like this.
Katika Amplified ambayo inatanua zaidi inasoma hivi:
I've seen that everything.
nimeona kila kitu,
I have seen that everything, in brackets, human, that things concerning people,
nimeona kila kitu, katika mabano wanadamu, mambo yanayowahusu watu,
things concerning this world,
mambo yanayohusu ulimwengu huu.
I have seen that whatever is being doing in this world
Nimeona chochote kinachofanyika katika ulimwengu huu
has got its limits and the end.
kina mpaka wake na mwisho wake.
Hallelujah.
Haleluya!
No matter how extensive it is,
Haijalishi ni kiurefu kwa kiasi gani,
no matter how noble it is,
haijalishi ni kikoje kirefu wake,
no matter how excellent it is,
haijalishi kipo bora zaidi kwa kiasi gani, kina mpaka, kina mwisho wake.
it has got limits. It has end. But,
Lakini
your commandments is exceedingly broad and extends without limits.
amri zako Bwana zipo pana, zimetawanyika kila mahali, zimetawanyika kila eneo bila mpaka.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya!
Hallelujah. I can tell you, my dear brethren, with the word of God, which is above everything, it is boundless.
Naweza kukwambia mpendwa, kwa neno la Mungu ambao uko juu ya kila kitu, ni neno lisilo na mpaka,
It is so extensive and has no limitation.
limetanuka sana na halina mipaka.
You can face this world.
Unaweza ukakabiliana na ulimwengu huu, unaweza ukakabiliana na changamoto, unaweza ukakabiliana na chochote na ukawa mshindi.
You can face challenges. You can face anything and be victorious. Hallelujah.
Haleluya!
That's why you cannot separate God from His word.
Ndiyo maana huwezi kumtenganisha Mungu na neno lake.
Himself is the word.
Yeye mwenyewe ndio neno.
Nasema hivi, there is no more defeat.
I'm saying this. Hakuna tena kushindwa, hakuna tena mpaka maishani mwako.
There is no more limitation in your life. Why?
Kwa nini?
Because God has given us His word.
Kwa sababu Mungu ametupa neno lake, na Biblia inasema
And the Bible says, I have seen everything.
nimeona kila kitu, nimeona
I've seen things in the world.
Kubwa.
I have seen big people.
Nimeona watu wakuu, nimeona wafalme, nimeona watu matajiri, nimeona wasomi, nimeona biashara kubwa,
I've seen kings. I've seen rich people. I've seen educated people. I've seen big businesses. I've seen big, big, big challenges.
nimeona changamoto kubwa sana, nimeona milima, nimeona magonjwa, nimeona magonjwa, nimeona mambo magumu,
I've seen mountains. I've seen sickness. I've seen diseases. I've seen difficulties. But they are limits.
lakini vina mipaka.
No matter how big they are, no matter how challenging it is, it has limits.
Haijalishi ni vikubwa kiasi gani, haijalishi vinatoa changamoto kwa kiasi gani, ina mpaka, una mwisho wake.
It has an end. But a child of God, a child of God, with the word of God, which has no limitation,
Lakini mwana wa Mungu, mwana wa Mungu aliye na neno la Mungu ambalo halina mpaka,
can face those challenges.
anaweza kukabiliana na hizo changamoto.
Amen.
Amen.
You don't know yourself.
Hata wewe mwenyewe ujifahamu, unajua tatizo ni hili, kwa sababu unaishi maisha ya kawaida na unafikiri kwamba wewe ni mtu wa kawaida.
You know the problem is this. It is because you are living a normal life and you think that you are ordinary person. You are not ordinary person.
Wewe sio mtu wa kawaida.
You are not ordinary person.
Wewe sio mtu wa kawaida.
Christians who are born again, Christians who love the Lord, Christians who get hold of the word of God are not normal.
Wakristo waliookoka, Wakristo wanaompenda Bwana, Wakristo wanaolishika neno la Mungu sio wa kawaida, ni watu wa hatari, ni watu wasiozuiwa, ni watu wasiozuiwa.
They are dangerous creatures. They are unstoppable. They are unstoppable. Why?
Kwa nini?
Their businesses are unstoppable.
Biashara zao haziwezi kuzuiwa na taaluma zao haziwezi kuzuiwa, huduma zao haziwezi kuzuiwa, mustakabali wao na hatima yao haziwezi kuzuiwa.
Their careers are unstoppable. Their ministries are unstoppable. Their future, their destiny are unstoppable. Your future, your life, young man, your life, man, your life, brethren, is unstoppable.
Kesho yako, maisha yako kijana, maisha yako baba, maisha yako mpendwa, hayawezi kuzuiwa.
Your business, no matter the condition, it is unstoppable.
Biashara yako haijalishi masharti, haiwezi kuzuiwa.
And if you pay attention to this message, you'll be unstoppable person.
Leo kama utasikiliza kwa makini kwa ujumbe huu, utakuwa mtu usiozuiwa, utakuwa mtu wa hatari.
You'll be a dangerous creature. People see you as normal, but you are not normal.
Watu wanakuona wa kawaida, lakini wewe si wa kawaida. Kwa nini?
Why? You have the word of God.
Unalo neno la Mungu, tunalo neno la Mungu.
We have the word of God. The word of God has no limitation.
Neno la Mungu halina mpaka.
You know, the devil knows this.
Unajua, shetani anajua hili, na ndio maana
And that's why he has blinded many of us so that we cannot give ample time so attend the word of God.
ametuweka upofu wengi wetu, ili tusipate muda wa kutosha wa kulitazama na kulihudumia neno la jinsi gani ya kusoma neno la Mungu.
How to read the word of God. There are three steps.
Kuna hatua tatu.
You read as you read a magazine.
Unasoma kama unavyosoma gazeti, unajifunza kama mtu au kama mwanafunzi
You study as a person or as a student who is preparing for her exams.
anayejiandaa na mtihani wake,
She makes sure, or he makes sure, that he studied so that he can know what he has been taught.
anahakikisha anajifunza ili akajue alichofundishwa,
So that when he comes to exams, he will know to write the right answers.
ili akiingia kwenye mtihani atajua kujibu majibu sahihi.
Other than that, the word of God, to understand it, we have to have a time of meditation.
Zaidi ya hapo, neno la Mungu ili kulielewa tunahitaji muda wa kutafakari.
Sasa neno la Mungu kwako haliwezi likawa na limitation
So the word of God to you will not have limitations and cannot be stopped
na haliwezi likazuiliwa kama utakuwa ni mtu ambaye una tabia ya kulitafakari neno la Mungu.
if you are a person with the character of meditating upon the word of God.
Utakuwa ni mtu hatari.
You will be a dangerous person.
Jina la Bwana libarikiwe.
Blessed be the name of the Lord.
Tunapoona Yesu mwenyewe alifunga siku 40 mchana na usiku, alikuwa mtakatifu.
As we see, Jesus himself, he fasted for 40 days and 40 nights. He was holy.
Lakini baada ya kufunga, while he was breaking his fast,
But just after the fasting, alipokuwa anafuturu,
the devil came.
the shetani akaja.
Ulikuwa unafikiri kwamba angeweza akaja shetani?
Did you think that the devil would come?
Kwa akili ya kawaida tu, sio unapofunga unasema sasa ni Mungu tu nazungumza naye.
Just now, for common sense, that when you fast, I just talk with God.
Ndio maana nasema kwamba kuomba tu hakutoshi.
That's why I'm saying praying alone is not enough.
Na nimekuta kwamba tunaomba sana,
And I say we are fasting a lot, but we don't have time for the word of God.
lakini hatuna muda wa neno. Lakini ukweli uko hivi ya kwamba ilibidi tusome neno zaidi.
But the truth is this. We needed to read the word more.
Tulipaswa tujifunze neno zaidi.
We are supposed to study the word more.
Tulipaswa tutafakari neno zaidi.
We are supposed to meditate more on the word of the church.
Nataka akili yetu zipevuke.
So I want our minds to be mature.
Huwa nasema hivi, wewe ambao umeshaokoka miaka 3, 4
I used to say this. So if you're born again for 3 or 4 and above,
na 5, kwa utafiti niliofanya na ni research yenye uhakika, challenge unazokutana nazo, shida ulizonazo hazitatoka kwa kukimbia huku na huku kuombewa.
for the research that I've simply done, and it's an assured research, the challenges you face, the troubles that you have, they will never come out by praying for people who will be praying for you.
Mungu anataka ukue, ulijue neno lake hili ninalokufundisha leo, alafu kulitumia hilo neno, Mungu aondoe shida zako.
You need to grow and know His word. What I'm teaching you today, and use the word, God will take care of it.
Hizo ni habari njema Mungu ameleta kwetu mchana huu.
These are good news God has brought to us this afternoon.
Shida yako ina mwisho na tatizo lako lina mwisho, changamoto yako ina mwisho.
That your problem was an end. That your problem was an ending. That your challenge has an end.
Kanisa tuko pamoja.
Are we together, church?
Sasa ngoja niseme hili neno ambalo ninalolisema, it is exceedingly broad.
So the word that I'm speaking ni pana sana, halina mpaka, halina mwisho.
It has no limitation. It has no end. Ili ulione hivyo na litende kazi kwako kama ninavyosema, tufanyeje?
So for you to see that and to work in your life as it is said, what should we do?
Namba moja, amua siku hii ya leo
Number one, to decide this day, this word,
ya kwamba tengeneza library nyumbani kwako.
that have your library at home.
Hata kama ungechokaje,
No matter how tired you are,
andaa ratiba yako ya kusoma neno la Mungu.
have your personal timetable to read the Word of God.
Tafuta muda mzuri, andaa chumba cha kusomea.
Find an ample time. Prepare a study room.
Hata kama una chumba, andaa mandhari ya kusoma.
Even if you don't have a room, prepare an environment for reading.
Wewe ambaye muda wako ni finyu, beba Biblia yako kwenye begi lako.
For you have a very short time. Walk with your own Bible.
Mimi huwa nashangaa sana, eti mlokole amelala kwenye basi, kwenye daladala, alikuwa anatoka posta, alikuwa anashukia Ubungo, anakushtukizia eti amefika Rombo.
I'm just amazed that a Christian is sleeping all the way from Posta and dropping at Ubungo.
Alikuwa hajui. Jamani, mlokole huyo, kwa nini asingetumia huo muda kusoma Biblia?
Why couldn't you use that time to read the Bible, to read the Word of God?
Kwa nini usitumie huo muda kumtafakari Bwana?
Why can't you use that time to meditate?
Siku hizi kuna iPad, siku hizi kuna simu zenye Biblia.
We have iPads. We have the smartphones with the Bibles.
Whenever you have time, use it.
Unapopata muda, tumia.
Amen.
Amen.
Mmenisikia? Wababa fanyeni hivyo nyumbani kwenu.
Fathers, do that at home.
Vijana fanyeni hivyo nyumbani kwenu.
Youth, do that at home.
Wamama fanyeni hivyo.
And even ladies, do that.
Tutabadilisha maisha yetu.
We will change our lives.
Tutaona kila ahadi ya Mungu alionena katika maisha yetu ikitimia.
We'll see every promise of God that has said in our hearts be fulfilled.
Amua leo.
Decide today.
Unajua, my decision, my choice determine my tomorrow.
You know, uamuzi wangu, uchaguzi wangu ndio unaamua kesho yako.
Your decision, your choice determine your tomorrow.
Maamuzi yako, unachochagua leo ndio inaamua kesho yako,
Determine your day after tomorrow.
ndio inaamua kesho kutwa yako.
And God has given us a free will to choose.
Mungu ametupa utashi wa hiari wa kuchagua.
Utachagua nini, mwana wa Mungu?
What are you going to choose?
Utachagua haya ninayozungumza?
Are you going to choose what I've said?
Utachagua haya tunayofundishana leo?
Are you going to choose what we are teaching here?
Ukichagua hivyo, I am sure that your tomorrow will be changed, that your future will be changed, that your ministry will be changed, that your business will be changed, that your working place will be changed, that your career and your education will be changed.
If you choose that, nina uhakika kesho yako itabadilika, kwamba kesho yako itabadilika, kwamba huduma yako itabadilika, kwamba biashara yako itabadilika, kwamba eneo lako la kazi litabadilika, kwamba taaluma yako na elimu yako itabadilika.
Choose today.
Chagua leo, chagua leo, chagua kwa busara, chagua kwa busara.
Choose today. Choose wisely. Choose wisely. God has given us His Spirit, so we have wisdom.
Mungu ametupa roho yake, kwa tunayo hekima, tunaweza kuchagua kwa busara.
We can choose wisely. Choose today.
Chagua leo.
Hallelujah.
Hallelujah.
Sasa hili neno, hili haya maneno ninayosema yatimie kwako, utafanya nini?
Now this word, what the word that I'm saying, let them be fulfilled in your life. What are you going to do?
Lipe nafasi ya kwanza na kipaumbele neno la Mungu.
Give the first priority to the word of God.
Kama una mahali pa Tengeneza kusoma, tengeneza mazingira. Hata kama una chumba kimoja, unaweza ukaamua ukasoma usiku.
So you can decide to be studying at night.
Unasikia, mimi nasema hivi, ni kweli usingizi upo, lakini unafikiri usingizi kwa mtu aliyeamua ndani ya moyo utamzuia?
No.
No. Baada ya hapo, read the word of God.
Soma neno la Mungu.
Hata kama lisome tu, alafu soma kitabu baada ya kitabu.
Just read it. Read a book after a book.
Study it.
Jifunze.
Study.
Jifunze neno.
Jamani, kuna tofauti kati ya kusoma na kustudy.
There is a difference between reading and studying.
Lielewe. Na kabla ya kulisoma, mwambie Roho Mtakatifu, wewe ni mwalimu, njoo nifundishe.
Understanding. And tell the Holy Spirit, you are a teacher. Come and teach me.
Haya ni mafumbo ya Mungu.
This is how God reveals.
Ndivyo Biblia inavyosema. Kadhalika Roho wa Mungu ndiye anayejua mafumbo ya Mungu, na yeye ndiye anayeyafumbua.
So it is the Spirit of God who reveals the mysteries of God.
Neno la Mungu ni fumbo. Kuna utajiri, kuna uponyaji, kuna mafanikio, kuna ushindi, kuna nguvu, kuna faraja, kuna amani.
There is riches there. There is healing there. There is prosperity there. There is victory there. There is power there. There is comfort there. There is peace.
Imejificha kwenye neno la Mungu, imejificha.
Just hidden in the Word of God. It's hidden in the Word of God.
It is a mystery.
Ni siri.
Lakini unapomwambia Roho Mtakatifu, reveal all the mysteries which are hidden in this way.
But when you tell the Holy Spirit,
Enlighten my mind, enlighten my heart.
funua siri zote zilizo ndani ya neno lako, weka nuru kwenye moyo wangu na macho yangu.
He will do it.
Atafanya hivyo.
Lisome.
Read it.
Hallelujah.
Hallelujah.
Alafu ukishamaliza, meditate.
Then tafakari.
Ni kwa nini wakati mwingine furaha inakauka ndani ya mioyo ya watu?
Why sometimes we lose joy?
Kwa nini wakati mwingine hatuna amani?
Why sometimes we have no peace?
Kwa nini hakuna utulivu hata wakati mwingine Mungu anasema na mtu hajui?
Sometimes God speaks, someone doesn't know it.
We don't meditate the word of God.
Hatulitafakari neno la Mungu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kila mtu anajua maana ya kutafakari. Naomba sasa kila mtu ajifunze, alafu nakupa miezi 3 kwa yale ambayo utakayotafakari.
I give you 3 months for what you're going to meditate.
Kama ni uponyaji, tafakari uponyaji. Tafuta maandiko, soma, jifunza maandiko yanayohusu uponyaji na afya.
If it is,
Maandiko yanayohusu kuinuliwa na baraka, vipawa, yafanyie kazi. Jifunze kwanza, soma, jifunze, alafu tafakari, uone kama utabaki hivyo. I can assure you, my brethren,
naweza kukuhakikishia mpendwa,
you will never, never remain the same.
hautabaki vile ulivyo.
You will never, never be defeated in every area of your life.
Hautashindwa katika kila eneo la maisha yako.
You will defeat everything which comes along your way.
Utakishinda kila kitu kinachokuja mbele yako.
You will defeat every sin. You will defeat every bad behavior.
Utashinda kila dhambi. Utaishinda kila tabia mbaya.
You will defeat every witch. You will defeat every challenge.
Utaushinda uchawi wote.
You will defeat every obstacle.
Utashinda kila changamoto. Utashinda kila kipingamizi, mlima
Mountains and walls of Jericho will fall themselves because you will become giants.
na ukuta wa Yeriko utaanguka wenyewe, kwa sababu utakuwa jitu.
You will become giants.
Utakuwa ni jitu.
You will be a giant.
Utakuwa ni jitu.
You will be a dangerous person.
Utakuwa mtu wa hatari.
You will be unstoppable. Sometimes we limit God.
Wakati mwingine tunamwekea Mungu mipaka, na ndio maana hawezi kufanya zaidi maishani mwetu.
And that's why he can't do much in our lives. We limit God in the area of healing.
Tunamwekea Mungu mipaka katika eneo la uponyaji, tunamwekea Mungu mipaka katika eneo la mafanikio.
We limit God in the area of success. You can limit God in your business.
Unaweza ukamwekea Mungu mipaka kwenye biashara yako.
You can limit God in your ministry.
Unaweza ukamwekea mipaka kwenye huduma.
You can limit God concerning your destiny.
Unaweza ukamwekea mipaka kwa habari ya hatima yako.
Why?
Kwa nini?
Because you don't have the living word.
Kwa sababu unalo neno la Mungu.
Because you don't have the living word inside your life.
Kwa sababu hauna neno la Mungu lililo hai ndani ya maisha yako.
Read Psalm 78,
Soma Zaburi ya 78 mstari wa 41.
41. Soma hapo usikie.
Zaburi 78 mstari wa 41. Anasema wakarudi nyuma wakamjaribu Mungu, wakampa mpaka mtakatifu wa Israeli.
Unasikia? Wana wa Israel see a miracle.
Wana the Israelites waliona miujiza, waliona muujiza, waliona muujiza.
See a miracle. See a miracle. Kuona muujiza.
Yeah.
See a miracle.
Wameona muujiza,
See God doing great things.
Kumuona Mungu akifanya vitu vikubwa sio kitu cha dhamana,
is not a guarantee. It's not a guarantee that you will receive.
sio dhamana. Kuona muujiza sio dhamana kwamba utapokea.
You receive also a miracle.
Unapokea pia muujiza?
No.
Hapana.
Why?
Kwa nini?
Wana wa Israeli waliona miujiza mingi.
The Israelites, they saw a lot of miracles.
Wakaona Mungu akikausha bahari ya Shamu mbele yao.
They saw God drying the Red Sea before them.
Wakampa mipaka. They limited God.
Wakamwekea mipaka.
Ni kwa nini?
Why?
Wakati mwingine Mungu alipokuwa anawaambia, jamani, Musa anawaambia kesho Mungu atanyesha mvua ya kwale.
So sometimes Moses was telling them that tomorrow there will be a rain of quails.
Kasema jamani, mna haja ya nyama. Kesho Bwana amesema nyama anakwenda kuwapa.
The Lord has said tomorrow He is going to give you meat.
Wakaanza kuambia, wapi mwongo Musa alikausha bahari ya Shamu.
They said, wow, no, you are a liar, Moses. Yes, it dry the Red Sea, okay.
Sawa, hili jangwa lote hizo nyama zitatoka wapi?
But this wilderness, where shall the meat come from?
They limit God.
Wakamwekea Mungu mpaka.
They limited God.
Wakamwekea Mungu mpaka.
Sometimes we limit God.
Wakati mwingine tunamwekea Mungu mipaka.
Kwa nini tunamwekea Mungu mipaka?
Why we limit God?
Kama huna hilo neno, huna muda wa kumeditate.
If you don't have the time to meditate the word, tunamwekea Mungu mpaka.
We limit God. Na hiyo hatuoni baraka nyingi za Mungu katika maisha yetu.
So we don't see the many blessings of God in our lives.
Hatumuoni Mungu in reality.
We don't see God katika uhalisia.
Si kwamba Mungu hakuko kwenye uhalisia, isipokuwa ni sisi tumemwekea mpaka kwa sababu hatujaweza kulijua neno la Mungu na kulitafakari.
It's not that God is not real, because we have not gone hold of the word of God and meditate upon it.
Why does God's word hasn't got limits?
Kwa nini neno la Mungu halina mpaka?
Hebrews 4:12.
Fungua pamoja nami Waebrania 4:12.
Maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo.
Anasema sasa ukishalitafakari neno la Mungu.
But once you meditate the word of God, why did I tell you to meditate the word of God?
Kwa nini nimewaambia mtafakari neno la Mungu? Neno la Mungu linakuwaje hai?
How can the word of God become alive?
Huku kwenye Biblia yangu amesema hivi, for the word of God is living and active.
Kwamba neno la Mungu lipo hai na linatenda kazi.
When you meditate the word of God,
Unapolitafakari neno la Mungu
it becomes living.
linakuwa hai,
It becomes active automatically.
linatenda kazi moja kwa moja.
Utakapojifunza kulitafakari neno la Mungu, it becomes living.
Just when you start to meditate the word of God, linakuwa hai, linakuwa halisi, linatenda kazi.
It becomes life. It becomes active. Hallelujah.
Hallelujah.
We thank you, Master. We give you praise.
Tunakushukuru Bwana, tunakupa sifa, tunakupa heshima.
We give you honor. Thank you because you have honored your word.
Asante kwa maana umeliheshimu neno lako.
Thank you, Lord, because you have exalted your word more than your name.
Asante kwa maana umeliinua neno lako kuliko jina lako.
You have exalted, you have magnified your word more than anything.
Umelitukuza neno lako kuliko kitu kingine chochote.
Thank you, Master, because your word has no limitation.
Asante Bwana kwa maana neno lako halina mpaka, halina mpaka,
It is boundless. It is so extensive.
limesambaa sana, lipo hai, lina nguvu.
It is living. It is powerful. I've spoken it.
Nimelitamka, nimelitamka, lina uhai.
I've spoken it. It is living. Right now, it is here.
Wakati ulipo hapa, linatenda kazi, lipo tayari kutenda kazi, lipo tayari kutenda kazi, lipo tayari kuponya, lipo tayari kuinua watu, lipo tayari kuvunja mipaka na mipaka yote
It is active. It is ready to work. It is ready to operate. It is ready to heal. It is ready to lift people. It is ready to break boundaries and limitations in your children's life.
katika maisha ya watoto wako.
Thank you, Master.
Hakuna usiloweza, hakuna usiloweza, wewe ni Mungu.
Viwango vingine.
Yes, taking him into another level.
Mpeleke viwango vingine Bwana.
Yes.
Yes.
Pokea kuinuliwa.
Receive uplifting.
Ninaiona nguvu ya Mungu.
I see the power of God.
Ninaiona nguvu ya Mungu.
I see the power of God.
Ninaliona neno la Mungu.
I see the word of God standing as a sword, more than any two-edged sword, standing up to lift up people.
Limesimama kama upanga, zaidi ya upanga ukatao kuwili. Limesimama kuwainua watu. Pokea kuinuliwa kwako mama.
Receive your uplifting.
Pokea.
Receive your promotion.
Pokea hata usipokuwekea mikono.
Receive your promotion.
Kupokea kuinuliwa kwako kumekuja.
Yes, receive your promotion.
Pokea.
Receive it.
Shakara baba baba baba.
Ramasaka Porosika.
Shakara baba baba baba.
Yes, in Jesus' name.
Shakara baba baba baba. Katika jina la Baba na la Mwana na la Roho